So muda mwingine tena na mzuri wa kuendelea kupeana updates za town. Mimi ni Danzo na nita Mr. Update wako, na hii hapa ni SamMisago Daily Dose. Kina Hamida mpo? Anyways, point ya msingi ni kwamba moja kati ya story ambayo iko so much on trending sasa hivi ni ile story kutoka kwa msemaji wa club ya Simba Sports Club, ambako leo alikuwa ana mkutano na waandishi wa habari, amefunguka vitu kibao, lakini kikubwa zaidi alikuwa akitambulisha na akitolea ufafanuzi zaidi kuhusiana na kadi ya wanachama ambayo very soon itaanza kupatikana kwa wanachama wote, na kutoa mikakati yake ya kazi kwa klabu yake ya Simba na kudai kwamba kuna uwezekano akaacha kabisa kuitumikia Simba baada ya kumaliza mkakati huo hapo. Sio swala la msingi. Swala la msingi nilokusogezea hapa ni kwamba Haji Manara sasa hivi ana trend na caption yake ambayo alipost picha ya Rais John Pombe Magufuli na kudai kwamba yeye huwa anamuogopa sana Rais John Pombe Magufuli, na kudai kwamba kuna siku ile aliitwa pale kamkojo kakatoka hivi, so alijikojolea hivi kidogo baada ya kuitwa na the president. Ni moja kati ya post ambayo ina trend so much sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Posti hiyo hapo na kusomea sasa hivi ni kwamba Haji Manara aliposti picha ya Rais John Pombe Magufuli ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya 5 na kuisindikizia na caption ambayo inasomeka: na ujanja wangu wote mi huyu mwamba namuogopa kiukweli ukweli tena, hata nikijua leo nitamuona naomba dua zangu zote, sijui ni nini, ila hata nikimuona katika TV mi natetemekaga peke yangu. Rafiki zangu wengi nishawahi kuambia juu ya hofu yangu kwa namba moja. Afu akaendelea kwa kuandika, nawaibia siri, siku ile pale Taifa aliponiita vimkojo vilitoka bila kujijua, lakini pamoja na hofu yangu kwake napenda ufanyaji wake kazi, maslahi ya nchi yetu kwanza, mengine baadaye. Kisha kaka vi emoji vile vya umeelewa uzuri bwana. So kaka yetu bwana ametusanua kwamba si kwamba aliitwa na the president mkojo kidogo ulitoka, alijikojolea kidogo kwa sababu ya uoga. Niambie, unapokutana na jina John Pombe Magufuli au unapokutana na ile jina la Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, huwa wewe kichwani kinakuja nini? Unaogopa? Kimkojo kinatoka toka hivi kidogo. So far pia rais ameendelea kuonyesha maendeleo makubwa sana kwenye nchi yetu. Unajua standard gauge, tumeona mabarabara huko yanajengwa kwa kiwango kikubwa cha lami. We have seen madaraja yale ya flyover yale na vitu vingi sana. So big shout out kwa Uncle Magufuli kwa hili hapa. Anyways, washikaji zangu ambao wanakaa karibu na Hamida, endeleeni kumwambia kwamba nampenda kinoma. Lakini just wanna tell you ni kwamba sasa hivi kuna mchongo mkubwa sana kutoka kwa DStv ambao wanakuambia tia kitu upate vitus. Ni kwamba sasa hivi ukinunua kifurushi chochote kutoka DStv basi utapandishwa juu, unapelekwa juu kidogo kwenye kile kifurushi ambacho umekinunua. Simple zaidi. Unachotakiwa kufanya ni kununua tu kifurushi unachokitaka. Kwa mfano, mimi ni shabiki mkubwa sana wa kifurushi cha bomba. Sasa hivi nikinunua kifurushi cha bomba kwa shilingi 19,000, basi wananipa kingine, wananiambia tunakupeleka juu kidogo, so napata kifurushi cha family ambacho huwa kinauzwa 25,000. So wewe ukinunua kifurushi cha family huwa kinauzwa 29,000. So wewe ukinunua kifurushi cha family unapelekwa juu ya kifurushi cha family. Ukinunua kifurushi kingine unapelekwa juu na juu na juu na zaidi, kwa sababu mwaka ndo umeanza hivyo. So DStv tumeanza vizuri zaidi. So far ni kwamba games nyingi sana zinaendelea kuchezwa. Big shout out kwa mdogo wangu Eid Mula, ameendelea kukupa updates kuhusiana na sports. Unaweza ukatabiri game, timu gani itashinda kupitia MBet. Simple sana, unachotakiwa kufanya ni kupita tu kwenye ukurasa wao wa Instagram ambao unatumika MBet Tanzania. Pale utakutana na link ambayo ipo kwenye bio pale. Ukigusa na kupeleka moja kwa moja kwenye website, then unaweza kubashiri. Ukishindwa hivyo, andika www.mbet.co.tz upate kushinda mapene marefu marefu. Mchongo ni nini? Mchongo ni January kurudi kuwa January. Mimi ni Danzo.